Ninakutabiria kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama unaamini, Mungu wangu aguse mikono yako.
Amen.
Asababishe ukutane na connection.
Amen.
Kutana na watu wanakuwa na maono.
Amen.
Kutana na watu wanaokuwa na bidii.
Amen.
Kutana na watu wa ukweli.
Amen.
Kutana na watu wa upendo.
Amen.
Na huyu dada alipoenda alianza kuokota vilivyobaki. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alipozungumza kupitia sheria na Musa, alimwambia kwa kitabu ya Walawi, ijapo mtu wa shamba anapolima, anapotoa vitu vyake, asirudie tena kwa ajili ya kuchukua mara ya pili.
Amen.
Kwa sababu gani? Wageni wanapokuja na wao waokote.
Amen.
Maskini na wao waokote.
Amen.
Yatima na wao waokote.
Amen.
Wajane na wao waokote.
Amen.
Na yeye Ruth, kwa sababu alikuwa mgeni, alipofika akasema sitaomba lakini ninatumika.
Amen. Amen.
Maombi ni kazi.
Amen.
Maombi ni kazi.
Amen.
Tusome kitabu ya Walawi 19:9-10. Maombi ni kazi.
Amen.
Maombi yanokuwa na nguvu ni maombi yanoguswa na neno la Mungu.
Amen.
Ambia jirani wako, leo ninaokota.
Amen.
Ninaokota. Na nitahesabikwa.
Amen.
Kubali uanze aziro. Kubali osheana nguo.
Amen.
Kubali oshe masufuria.
Amen.
Mungu atakuokota kwa chalala.
Amen.
Mungu atakuokota kwa chalala.
Amen.
Na atakupeleka Ekuru.
Amen.
Ninatabiria mtu. Biblia inasema kwamba amenivua. Kitabu gani?
Mambo ya Walawi 19 kuanzia 9.
Aha.
Na mtakapovuna
Mtakapovuna
mavuno ya nchi yenu, msivune kabisa kabisa pembe za shamba lako, wala usiyakusanye mazao ya mavuno yako, wala uyakusanye mazao ya mzabibu yako, wala usiyaokote matunda ya mizabibu yako,
Aha. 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 Aha.
yaliyopukutika uyaache kwa ajili ya maskini na mgeni.
Haleluya.
Mimi ndimi Bwana.
Amen.
Aache kwa ajili ya nani? Maskini na mgeni.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kwa maana Ruth akaingia katika unabii, na alipofika akasema pana, sitatafuta wachumba. Unajua kuna watu wengi wanakimbilia kwa ndoa na ndoa inakuwa ndoani.
Amen.
Kwa sababu gani? Hawataki kutumika.
Amen.
Acha nikuambie, usipodoa ili onekana na watu, lakini kuwa na unyenyekevu ili uhesabike na watu.
Amen.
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 Kanisani usitafute onekane, lakini nyenyekea ili onekane na Mungu.
Amen.
Huyu dada alipofika akaanza kuokota, hakutafuta vimbelembele ya kwamba ninaweza kushika hawa wenye kazi au wanaofanya kazi ili waanze kunipa. Hapana, alikuwa anaokota ile iliyobaki peke yake.
Amen. Amen.
Kwa sababu gani? Alikuwa mgeni.
Amen.
Kwa sababu gani? Alikuwa maskini.
Amen.
Ukisoma Deuteronomy ndio utasikia tena na wajane. Kwa sababu gani? Alikuwa mjane.
Amen.
Hayo majina yote yalimvua Ruth, lakini ikamgusa Mungu kwa sababu yeye ni mume ya wajane.
Amen.
Ya.
Amen.
Na alipoonekana kwa unyenyekevu wa Ruth akasema kwamba sasa hivi ninamconnect na Boaz.
Amen.
Boaz alipokuja ameona msichana ako tofauti. Mpendwa, kuwa tofauti.
Amen.
Huduma yako ikuwa tofauti.
Amen.
Maisha yako ikuwa tofauti.
Amen.
Wokovu yako ikuwa tofauti.
Amen.
Imani yako ikuwa kwa tofauti.
Amen.
Maombi yako ikuwa tofauti.
Amen.
Inua mkono wako juu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Unifunze.
Unifunze.
Nikuwe tofauti.
Nikuwe tofauti.
Maisha ya vikundi.
Maisha ya vikundi.
Ninatoka.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Angalia, inatakiwa ujitambue na ujielewe.
Amen.
Ambie jirani wako jitambue.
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 Mwambie tena jitambue.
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 Umejijua?
Umejijua?
Eh?
Amen.
Unatumika ama utumika? Methali 19:4.
Kitabu cha Methali 19:4 inasema, utajiri huongeza rafiki wengi, bali maskini hutengwa na rafiki zake.
Aha. Urudie tena.
Utajiri huongeza rafiki wengi, bali maskini hutengwa na rafiki yake.
Amen.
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 Utajiri waongeza
Rafiki wengi.
Inaongeza connection. Yeah.
Amen.
Kama uko mtajiri, si wewe wa kufuata watu, watu wanakufuata.
Amen.
Si Mungu akubariki kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema leo, roho yote ya umaskini ninakataa, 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 ninakataa kwa jina la Yesu.
Leo, roho yote ya umaskini ninakataa, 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 ninakataa kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninakwambia ukweli, umaskini ni mbaya.
Amen.
Rudi tena hiyo Methali 13:4. Umaskini ni mbaya.
Kitabu cha Methali 13:4 inasema, nafsi ya mtu mvivu
Nafsi ya mtu mvivu
utamani asipate kitu.
Utamani sana lakini apate kitu. Ndio kwa maana ukiona mvivu yote anatamani mambo makuu.
Amen.
Lakini hafikii.
Amen.
Amen.
Mvivu yote akiona gari ya mtu ambaye hajanunua, utaona asema leta niendeshe, leta niendeshe. Si yake, anataka aonekane ili wajue kwamba ametembea na watu wa magari.
Amen.
Mvuvi yote akiona matajiri wamekaa na yeye atika, anataka ajifanya aonekane, ili mwisho ya yote sopeka ni peko kidogo.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Roho yote ya uchovu ninakataa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Roho yote ya ukawaida ninakataa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hawezi kukutana na Boazi ijapo wewe ni mvivu.
Amen.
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 Hawezi kukutana na Boazi ijapo wewe ni mvivu.
Amen.
Amen.
Bado utaomba. Nipe, endelee, endelee, endelee.
Amen.
Bali nafsi ya mwenye bidii
Nafsi ya mwenye bidii
itanenepeshwa.
Atanenepesha, itanenepeshwa.
Amen.
Acha nikuambie, baada ya maombi haya, yoyote anojitolea usiku na mchana, Mungu apanue mipaka yake.
Amen.
Mungu apanue mipaka yake.
Amen.
Mipaka ya connection.
Amen.
Mipaka ya connection.
Amen.
Mipaka ya connection.
Amen.
Mipaka ya connection.
Amen.
Watu wabaya, ondoke kwa laini yako, ondoke kwa maono yako, ondoke kwa kazi yako, ondoke kwa maono yako.
Amen. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Sema leo ninakataa.
Leo ninakataa.
Amen.
Sasa sikiliza, umaskini ilimfanya Gideon aitwe hero, lakini anakataa. Ni kumaanisha kwamba watu wanaweza kukupa jina, lakini Mungu anakujua kwa jina lako.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Sikiliza, wakati wana Israeli wanafanya dhambi, Mungu akawachukua akawaweka kwa mikono ya Wamidiani kwa miaka 20. Wakaanza kuwatawala, wakaanza kuwatawala, na si kuwatawala tu, wanapolima mashamba yao, wanapolima mashamba yao, wakati ya kuvuna wanakuja wananyang'anya kila kitu, wanabaki bure. Ndio kwa maana Gideon alijitambua kwamba ni sisi maskini, lakini Gideon walipokuwa wananyang'anya vitu vyote, Gideon alikuwa tofauti na vijana wote waliokuwa kwao.
Amen.
Gideon alikuwa tofauti na watu wengine.
Amen.
Kwa sababu Gideon alikuwa na kitu.
Amen.
Aya.
Amen.
Kama sheria imewekwa, lakini anokuwa na kitu ndiye Mungu atapanua mipaka.
Amen.
Anokuwa na kadogo ndiyo Mungu atapanua mipaka.
Amen.
Mungu aweze kukutembelea ijapo uko nothing.
Amen.
Hakuna.
Amen.
Inatakiwa ukuwe na kitu.
Amen.
Sasa sikiliza, utasikia miandiko. Gideon alikuwa anafanya nini? Anapiga mikate, si ni hivyo? Anafanya mikate. Wapi alikuwa amejificha? Na hakukuwa anapiga mikate anajulikana. Alichukua vifaa vya kufanya mvinyo ambayo walikuwa wanatumia, ndiye amechukua anaanza kufanyia mikate ili wasijue ya kwamba anafanya mikate.
Amen.
Ya, kuna mtu hajanielewa.
Amen. Amen.
Ninasema hivi, kama una kitu utabadilisha nyumba yako.
Amen.
Inakuwa chumba cha maombi.
Amen.
Kama una kitu utabadilisha mume wako, atajaa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Atakuwa mlevi.
Amen.
Ya. Kama una kitu utabadilisha hali ya watoto wako.
Amen.
Hawatapakishwa mimba.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu, Kwa uwezo na mamlaka nimepewa usiku wa leo, ninabadilisha hali ya maisha yao, hali ya watoto wao, hali ya nyumba yao, hali ya maono yao, Ninabadilisha, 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 ninabadilisha kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Kwa uwezo na mamlaka. Usiku wa leo. Ninabadilisha Hali ya maisha yao. Hali ya watoto wao. Hali ya nyumba yao. Hali ya maono yao. Ninabadilisha. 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 Kwa jina la Yesu.
Amen.
Hello.
Amen.
Una nini? Kwa sababu walikuwa wanianganya vyote. Kama vile kijana moja, mitume wote walikula vile vitu walikuwa navyo vikaisha. Ule moja ndio alibaki na samaki na mikate, kijana tu. Akasababisha Yesu apanue hiyo mikate ni samaki, watu wakule washibe.
Amen.
Acha nikutabiria kwa jina la Yesu. Chochote unacho, chochote unacho,
Amen.
Amen.
baada ya maombi haya, chochote utagusa mikono yako, Mungu apanue.
Yes. Yes. Amen.
Mungu apanue.
Amen.
Mungu apanue.
Amen.
Mungu apanue.
Amen.
Maono yako.
Amen.
Mungu apanue.
Amen.
Mungu apanue.
Amen.
Mungu apanue.
Amen.
Mungu apanue.
Amen.
Holy Ghost
Fire.
Usilie kwa kile umepoteza.
Amen.
Gideon alipoteza, lakini Mungu alimuita shujaa.
Amen.
Leo Mungu akuite na jina lako.
Amen.
Leo Mungu akuite na jina lako.
Amen.
Kama wewe hauna mtoto, watu wanakuita tasa, Mungu anakuita mama mapacha.
Amen.
Kama huku pweke, Mungu akuite mke wa mtu.
Amen.
Mume wa mtu.
Amen.
Sema nimepokea.
Nimepokea.
Kama umaskini, Mungu akuite mtajiri.
Amen.
Mungu akuite mtajiri.
Amen.
Mungu akuite mtajiri.
Amen.
Mungu akuite mtajiri.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Unaweza kudharauliwa, unaweza kupitia machungu kwa miaka kadhaa, lakini pamoja na Mungu hautakufa usipoona makuu ya Mungu.
Amen.
Ah?
Amen.
Kabisa ninakwambia ukweli.
Amen.
Unajua historia ya Musa? Umejua historia ya Musa? Musa amekaa kwao miezi mitatu. Ah? Miezi mitatu. Miaka 40 amejipata Misri. Hana mke, hana mtoto, hana nyumba, hana chochote, amekaa miaka 40. Acha nikwambie, usikate tamaa.
Amen.
Usihesabu miaka yako.
Amen.
Lakini Mungu ana mipango na wewe.
Amen.
Mapito yote unayopitia, Mungu atakupatanisha na watu
Amen.
Amen.
ili apanue mipaka yako.
Amen.
Aibu yote umepitia, Mungu atakupatanisha na watu apanue mipaka yako.
Amen. Amen.
Musa ameua mtu, ametoroka, amejipata kwa mudi alijipata kwa Laban, amepata, amefika.
Amekaa tena miaka 40. Musa ajengi, wamempa mume kwa sababu mke kwa sababu ya njaa. Kwa sababu ya njaa alipookoa wanawake wakampa chakula, Musa akaikaa akalala usiku. Asubuhi Musa akasema, kwa hiyo acha mimi nikupe msichana. Akachukua msichana. Musa Mungu alipomuita miaka 40, miaka amefanya miaka 80, 40 ya Misri, 40 ya kwa Laban. Miaka ngapi? Si Laban. Si Laban. Kwa Jethro. Miaka 40 ikakuwa 80. Ana address. Usikate tamaa kwa sababu hauna address.
Amen.
Mungu ana mipango na wewe.
Amen.
Mungu ana kusudi na wewe.
Amen.
Popote unapofikia, umefikia kwa kituo cha ndege.
Amen.
Lakini wakati inapofika ndege itaenda.
Amen.
Musa alipofika, wakati ilipofika Mungu akamtuma enda. Musa ametoa wana Israeli Misri, anaanza kutembea tena jangwa. Baada ya pale Musa akaanza kulindwa, Musa akaanza kuheshimikwa.
Amen.
Musa akakuwa mheshimiwa.
Amen.
Kwa ajili ya kupatana na Musa inatakiwa uombe audience.
Amen.
Hawezi kuonana na Musa bure.
Amen.
Jethro akaona, akasikia habari ya Musa, akasema hapana, nimesikia mambo Mungu ametendea wana Israeli pamoja na Musa.
Amen.
Kwa hiyo ninaenda, sitaenda bure. Kwa sababu nikienda bure, hapana, hata nipokea.
Amen.
Inatakiwa nichukue watoto wake.
Amen.
Sikiliza, wakati Musa alikuwa kwa Jethro alikuwa na mkomando kwa sababu alikuwa kwake.
Amen.
Lakini wakati Jethro alipoona mambo Mungu alimtendea Musa, hakuweza tena kumcommand, lakini akaomba audience.
Amen.
Amen.
Kupitia nani? Watoto wake. Acha nikwambie, kuna watu ambaye si viwango vyako.
Amen.
Mumekutana nao ili wakuondoe viwango, wakupeleka viwango.
Amen. Amen. Amen.
Wakati Mungu anatenda na wewe, hawateze kujia direct vile wamekuona, vile wanakuchezea.
Amen. Amen. Amen.
Hapana, watatafuta mazungumzo na wewe.
Amen.
Mungu wangu akupe hiyo neema kwa jina la Yesu. Mungu wangu akupe hiyo neema kwa jina la Yesu. Mungu wangu akupe hiyo neema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, ninabadilisha watu.
Ninabadilisha watu.
Sikiliza, haikumalizika pale. Jethro alipofika baada ya Musa kumpokea, Musa akamchukua hadi akampeleka chumba mahali patakatifu, kwa sababu Musa alikuwa ameshaweka makao.
Amen.
Musa alikuwa ameshajenga.
Amen.
Wakati alikuwa Misri hakujenga.
Amen.
Wakati alikuwa kwa Jethro alikuwa naishi kwa Jethro.
Amen.
Lakini baada ya Mungu kutenda naye mambo makuu, Musa akajenga, akabadilisha baba mkwe, akaanza kuabudu Mungu wake.
Amen.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu.
Amen.
Wengi waliokudharau, wengi waliokutumia, wataabudu Mungu wako, wataamini Mungu wako.
Amen. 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 Amen.
Mungu wa madhabahu haya watamfuata, watamfuata, watamfuata.
Amen. Amen. Amen.
Sema leo kwa jina la Yesu, Mungu ninayotafuta, Mungu ninayoabudu atasababisha watesi wangu wamtambue, watesi wangu wamwabudu, watesi wangu wamsujudie.
Leo. Kwa jina la Yesu. Mungu ninayotafuta, Mungu ninayoabudu, atasababisha watesi wangu wamtambue, watesi wangu wamwabudu, watesi wangu wamsujudie.
By fire, by fire, by fire, by fire, by fire, by fire, by fire.
By fire, by fire, by fire, by fire, by fire, by fire, by fire.
Amen.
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 Sikiliza, kuna watu unaweza kutembea nao na kuna watu hawezi kutembea nao.
Amen.
Kama uko kiroho, usitembee na watu wote.
Amen.
Kuna watu ambaye ukikuwa nao hawezi kubomoa madhabahu ya kwenu.
Amen.
Yes. Kuna watu ukiishi nao madhabahu ya kwenu haiwezi kubomolewa.
Amen.
Lakini ukiachana nao, Roho Mtakatifu akusaidie, utambue ni nani mnaweza kuomba naye.
Amen.
Kuna msichana mmoja amenikujia. Msichana amenikujia kuhusu ndoa. Ameenda waombezi, mama mwingine ni mwombezi. Akafika akamwambia, kwa ajili nikuombee, toa 5,000. Akatoa 5,000. No change. Hakuna mabadiliko. Akamwambia hapa ndio vimekuwa vibaya. Akasema tume 5,000 tena. Akasema ninatuma 3,000. Mwisho yote 1,000 hadi 9,000. Hakuna mabadiliko.
Amen.
Ni kusudi ka mume wake ana wanawake zaidi ya 10 na anamwambia nimepea wawili mimba, fanya vile unavyotaka. Nyinyi mnaokuwa na wanaume wameokoka, mwanza kutoa hata chekumi kila ibada, kwa sababu mnalala hamna stress.
Amen. Amen. Amen.
Sasa ananiambia, papa niombee, nimesikia unasaidia wengi ili mume wangu, lakini amekutana na watu ambaye hawezi kumaliza shida zako. Kuna marafiki ambaye hawezi kukusaidia.
Amen.
Wao ni daraja ya kukuumiza.
Amen.
Wao ni daraja ya kukupoteza.
Amen.
Wao ni daraja ya kubadilisha Maono yako, mipango yako,
Amen.
Amen.
wokovu yako.
Amen.
Kwa maana Joshua ameita shujaa, inatakiwa enda angushe madhabahu ya baba yake. Na akasema siwezi kwenda mchana, nitaenda usiku.
Amen.
Lakini siwezi kwenda peke yangu. Akatafuta watumishi wake 10. 10, twendeni munisaidie. Watu ambao wa ujasiri, watu ambao ni waaminifu, Watu ambao wanamwogopa Bwana, Watu ambao wapitie.
Amen. Amen.
Amen.
Inua mkono juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema tena Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ni connect na watu wajasiri.
Ni connect na watu Wajasiri.
Ni connect na watu wanaokuogopa.
Connect na watu Wanaokuogopa.
Ni connect na watu waaminifu.
Connect na watu Waaminifu.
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 Sema leo.
Leo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yoyote wanaotumia kwa maisha yao ili azuilie huduma yao, maono yao, muondoe kwa maisha yao, muondoe kwa laini yao, ondoa yeye, ondoa, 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 ondoa.
Yoyote wanaotumia kwa maisha yao ili azuilie huduma yao, maono yao, Muondoe kwa maisha yao. Muondoe kwa laini yao. Ondoa yeye. Ondoa. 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 Ondoa.
Holy Ghost.
Fire.
Unajua unamjua Mungu, unamtumikia Mungu vizuri, eh? Lakini kuna watu tunaokutana nao katika huduma wanatufunza tabia.
Amen.
Kabisa, anakuingiza kwa tabia yake.
Amen.
Unabadilika. Kwa sababu lengo la shujaa ni kubadilisha.
Amen.
Wewe si shujaa wa dunia.
Amen.
Wewe ni shujaa wa Mungu.
Amen.
Wewe ni shujaa wa Mungu.
Amen.
Mungu akufanya chombo.
Amen.
Ijapo kwa nyumba yenu kuna madhabahu ya uchawi na uganga, Maombi yako yaangushe hayo madhabahu, yaangushe hayo madhabahu, yaangushe hayo madhabahu, yaangushe hayo madhabahu kwa watoto wako,
Amen.
Amen.
Kwa watoto wako, Kwa watoto wako.
Amen. Amen.
Angusha, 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 angusha kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Usiamini watu, amini Mungu.
Amen.
Hata kama maisha yako imefika mwisho, usijilaumu, usijihukumu.
Amen. Amen.
Amini Mungu.
Amen.
Mapito ingine tunaopitia si kwamba tumefanya dhambi.
Amen.
Mungu anatupitisha ili atulinde mabaya ya kifo isitupate.
Amen. Amen. Amen.
Wakati anatuonesha arejeshe tena maradufu ya kile tulipoteza.
Amen. Amen. Amen.
Uhusiano wako wa maana uliopotea baada ya maombi haya, Mungu anakurejesha.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Mungu anakurejesha.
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 Amen.
Holy Ghost
Fire.
Nana naamini umeona masaa imeenda.
Nipe kitabu ya unabii. Nikutolee unabii. Nikutolee unabii. Umeona masaa leo mumeabudu mumechelewa. Nipe kitabu ya unabii, Ufunuo wa Yohana 10:11. Yes. Miandiko inasema, wakanyambia, imekupasa Pastor Dudu kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi.
Amen.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu.
Amen.
Baada ya maombi haya, macho yako ione muujiza wako.
Amen. Amen.
Macho yako ione utofauti.
Amen.
Mipaka yote ilikuwa kwa maisha yako, Mungu apanue mipaka yako.
Amen. Kwa jina la Yesu.
Mungu apanue mipaka yako.
Kwa jina la Yesu.
Mungu apanue business yako.
Kwa jina la Yesu.
Mungu apanue business yako.
Kwa jina la Yesu.
Mungu apanue huduma yako.
Kwa jina la Yesu.
Mungu apanue maono yako.
Kwa jina la Yesu.
Mungu apanue uhusiano wako.
Kwa jina la Yesu.
Mungu apanue afya yako.
Kwa jina la Yesu.
Mungu apanue maono yako.
Kwa jina la Yesu.
Mungu apanue kapito yako.
Kwa jina la Yesu.
Mungu apanue uhusiano wako.
Amen.
Sema nimepokea kwa jina la Yesu.
Nimepokea kwa jina la Yesu.
Nimepokea.
Nimepokea. Amen.
Amen.
Nilipokuwa naomba, nilikuwa nataka Jumapili tufanye maombi. Mungu amenipa hiyo jukumu, lakini nikaomba nitaifanya tarehe 31 usiku. Amen. Sababu huu mwezi tunaingia 12, kama wewe hautaomba, lakini tutaomba.
Amen. Amen.
Amen.
Na haya maombi Mungu ameniomba, tutakuwa kwa miandiko yeyote anojua kwamba ni wa kwanza kwao, yoyote anokuwa na mtoto wa kwanza, ndio maombi tutafanya.
Amen.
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 Na Mungu akinisaidia Jumapili nitawasubutisha, ama wiki nitawasubutisha, ili ikue maombi yako.
Amen.
Unajipanga uelewe ya kwamba wewe ni nani.
Amen.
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 Ya, unaweza kuwa sacrifice bila kujitambua, lakini ni mtoto wa kwanza, ni vita kubwa.
Amen. Amen.
Kwa hiyo sasa Mungu atatusaidia wale wote mtoto wa kwanza. Kama wewe ni wa kwanza, tutafanya hiyo maombi hiyo siku tarehe 1 usiku. Tawaombea ili Mungu afanye jambo jipya kwa mwaka tunayoanza.
Amen.
Na hawa watu.
Amen.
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 Kabisa. Mungu amenipa hiyo maono. Ningeifanya Jumapili.
Amen.
Lakini hayo maombi sijailipia gharama. Sijailipia gharama. Inatakiwa hiyo nilipie gharama ili nifanye.
Amen.
Izaa matunda.
Amen.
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 Kesho Friday, ambia mtu umulete. Ni Friday ya mwisho ya wiki ya mwezi huu.
Amen.
Kama vile tuko katika hii hali ya maombi, umulete kesho. Ambia tu ni mgonjwa, ni mtu na shida zozote, mwambie kuja tuende tu. Kama ni abudu kanisa ingine, sisi hatuna lazima kumtoa kwa kanisa lake, akuje tu tuabudu tu. Tuabudu tu Mungu, kunaisha ende.
Amen.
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 Na Mungu anatenda.
Amen.
Hata wewe kama kuna jambo ambayo inakuumiza sana, auamini, unasema hii yangu ni ngumu, ukuje tu.
Amen.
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 Ukuje tu ujaze imani.
Amen.
Kwa hiyo waimbaji, Mungu awasamee siku ya leo. Kesho msifanye tena hivyo.
Amen.
Mkuje mapema saa 1:30 mwanze, ili tupate muda wa kusubutisha vizuri. Unaona nimeenda haraka kwa kusubutisha. Kwa hiyo kesho mkuje mapema zaidi waimbaji, na Mungu atapata kuwabariki.
Amen.
Shika sadaka yako kuja mtolee.